Hello, okay, leo tunaenda kuongelea umuhimu wa maji na maajabu ya maji ambayo yametokea katika maisha yangu. Okay, nimejaribu kunywa maji kwa muda wa wiki 2 na matokeo yake ndo hayo. Nimekuwa na uso laini sana. Yaani nilikuwa sina uso wa namna hiyo. Angalia ngozi nikishika hapo inakuwa laini sana, yaani mpaka inavutia. Lips zangu zilikuwa ni zile nyeusi nyeusi, lakini sasa hivi nimepata lips za pink. Na the more ninapokunywa maji ndo lips zinavyozidi kubadilika. Nywele zangu zimekuwa zina unyevu wa kutosha, unaona eh? Na zinakuwa kwa spidi ya ajabu. Unajua nywele zinakuwa kwa ajili ya unyevu. Kwa hiyo ninawashauri ndugu zangu tunywe maji, na kwa siku unatakiwa unywe glasi 8 za maji. Kunywa at least, jiwekee ratiba. Mimi ratiba yangu nakunywa saa 1, nakunywa saa 3, saa 5, saa 7, saa 9, saa 11, saa 1 na saa 3 za usiku ndo mwisho. Na najiwekea kabisa alarm mpaka glasi 8 zifike. Na kukojoa mkojo msafi, hauna njano hata kidogo. Yaani inakuwa, yani mwili uko msafi 24/7. Uko ndani panajisafisha vizuri, magonjwa kama UTI, magonjwa ya kuumwa kichwa, magonjwa ya ajabu ajabu yote siku hizi siyapati. Chunusi za ovyo ovyo sizipati. Yaani uso wangu unakuwa una nuru. Rangi pia ya asili inarudi. Kwa mfano kwa umefifia sana sababu ya jua. Ukinywa maji vizuri ile rangi ya asili inarudi kwa sababu mwili unapata nini, uwezo wa kujisafisha ndani kwa ndani. So jiwekee ratiba, unasoma kama unafanya nini, kama upo kazini kaa na maji yako kunywa, kama upo wapi kaa na maji yako, muda ukifika kunywa, kama uko sehemu fulani kaa na maji yako kunywa, then uje unipe matokeo hapa. Urembo ni mwingi, kinga za magonjwa ni mengi, lakini wanashauri kwamba maji ni kinga na ni dawa ya magonjwa mengi. Hizi homa ndogo ndogo, haya, si UTI, magonjwa gani gani, magonjwa ya figo. Ukinywa maji vizuri, vitu vinajisafisha humo ndani na unakojoa vizuri, unatoa uchafu wote na mkojo unajisafisha. Haya magonjwa madogo madogo yote hautayapata kirahisi. Na pia urembo, unapata urembo wa asilia kabisa. Yaani hautopata machunusi, uso utakuwa laini. Mimi sipakagi makeup, yaani sijawahi kupaka makeup wala sina historia. Mimi urembo wangu nikizidisha sana, labda niweke hiyo jeli kama ulivyoona hapo na kupaka lipstick, lakini maji yananifanya niwe na urembo mzuri sana katika uso wangu. So nawashauri mnywe maji, na pia naomba msubscribe channel yangu ili uweze kupata video zangu kila ninapotoa. Kweli, yaani hiki kitu msikifanyie kama masiala. Hospitali tunaambiwa tunywe maji lakini hatunywi. Ila mimi nawashauri kunyweni maji afu mje mtoe ushuhuda. Asanteni na kwaherini.